Kristo.
Amena.
Inasema hapa ndio akili, yeye aliye na akili hesabu hesabu ya nyama yule, maana ni hesabu ya mtu, Hesabu yake ni 666
Hapa ndio akili, ndiyo hesabu ya mtu. Hesabu yake ni 660 na ngapi? Na sita.
na sita.
Maana hesabu ya nani? Ya mtu. Hesabu ya nani? Ya kibinadamu.
Damu.
Amena.
Amen.
Haiko corona. Yaani wale wahubiri wote walisimama na kuambia watu ya kwamba corona ndio chapa ya mnyama wakati wa kutubu ndio huu. Ukifa na huo uongo ambao ulidanganya watu, watu wakawadanganya, wengine wakaambia watu ya kwamba wakamate manywele mu Biblia ndio wenyewe watie mai wakunywe, wenyewe si kama wao hivi na hivi, wakapotosha watu na mambo ya uongo, wakatia jina la Mungu. Ndugu mpendwa, hukumu ya Mungu iko inakuja. Amena.
Amen.
Chapa ya mnyama sio chapa yenye iko mkimwili, haiko marque physique yenye batu bataiona kwa macho ya mwili, hapana. Amen.
Amen.
Kama kwa mtoto wa Mungu sikia, yaani haiko chapa yenye iko teknolojike, yaani ya ulimwengu, yaani wa kimwili ionekane kumwili hivi, hapana. Ni chapa yenye iko mkiroho na kuitambua si jambo jepesi. Maana Paulo kaongea kwenye Wagalatia 6 na verse yake ya 17. Soma pale msomaji.
Wagalatia 6:17 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema aya inasema 6:17, tangu sasa mtu asinisumbushe, kwa maana ninachukua katika mwili wangu chapa za Bwana Yesu.
17. Ndiyo. Barikiwe. Twende pale. Chapa. Amena.
Amen.
Paulo alikuwa na chapa la Yesu katika mwili wake. Swali hili, je, Paulo kwa mwili wake walikuwaka banachora Yesu, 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 Yesu?
Hapana.
Amen.
Amen.
Paulo alitembea na imani ya Kristo. Paulo aliishi na imani ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Kila mtu ambaye anaishi na imani ya Yesu Kristo yuko na chapa ya nani? Ya Mungu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Ambayo ni chapa nani? Ya Yesu Kristo.
Amen.
Sasa chapa mnyama 666 ni chapa gani? Na hapa sasa watu wengi hiyo chapa wanayo.
Kabisa.
Amena.
Amen.
Wako wanangojea kwamba mnyama atakuyaka, atapigaka makasheko masura. Chapa ya mnyama batu ba mingi bako nayo. Haya madhehebu yote yanayopingana ukweli wa Mungu. Biblia inaongea hivi, wewe unapinga Biblia. Biblia inaongea hivi, wewe Biblia unaipinga. Wako tayari na chapa ya mnyama. Amena.
Amen.
Maana maandiko yanashuhudia kwamba wanatoa wapi? Kwenye vipaji vya nyuso zao na kwenye mkono wa nini wa kuume.
Sawa. Ndio.
Amena.
Amen.
Hapa kwenye kichwa tuna akili. Wale watu wote ambao wamekubali mambo ya uongo, mafundisho ya uongo, mafundisho ya kahaba mkubwa, Yezebeli mkubwa, yule ambaye ameongelewa kwenye Ufunuo 17, ambaye amelewa damu ya utakatifu na damu ya ushuhuda wa Yesu Kristo. Amena.
Amen.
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 Ambaye ni mama ya makahaba na machukizo ya dunia mzima. Nataka niongee neno kwa watu wa Mungu. Maana Yesu Kristo wakati alipokuwa hapa duniani alisema kwamba hatalijenga kanisa lake wala milango ya Hadesi haitalishinda.
Haitalishinda.
Na kanisa ambalo Yesu alisema atalijenga, tumeona uwazi wakati Roho Mtakatifu alijia mitume, ni pale kanisa lilionekana na uamsho wa nguvu kuendelea kuwa. Amena.
Amen.
Ili baada ya siku kupita, maana ya wakati serikali ya Rumi ndio ilikuwa ikitawala dunia mzima. Amen.
Amen.
Yaani walifikiria kuwatesa wale waamini ambao walihubiri injili ya kweli, na badala ya kuwatesa wakaingiza mambo ya kufa ya Yezebeli. Ya Yezebeli, yani ndio pale kwenye Ufunuo 17 mwanamke ambaye ameonekana amelewa damu ya utakatifu na damu ya ushuhuda wa Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Sababu katika Biblia kuna ya kwamba kuna wanawake ambao wawili. Amen.
Amen.
Kuna kanisa na kuna dhehebu. Amen.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yaani kanisa ndio bibi harusi ambaye amejitakasa na kujitenga na machafu ya dunia. Kahaba ambaye Biblia inamzungumzia mama ya makahaba. Unajua kwamba leo ulimwengu unaamini ya kwamba kanisa Katolika ndio kanisa mama, ambayo hiyo ni uongo mtupu kabisa.
Ndio, wangu ndio
Katolika haiko ndio kanisa mama, ni mama ya upotevu, ni mama ya madhehebu.
kabisa. Amen.
Yeye ndiye mwanzilishi muundaji wa madhehebu huu wakati wa Kristo, kisha kufa na kufufuka na akachia kazi mitume.
Ndio.
Ni wao ambao waliinuka na kupinga imani ya Kristo, wakaingiza uongo ambao leo watu wengi wanao tayari ni chapa munyama ambao watu leo wanayo.
Amen.
Amena.
Amen.
Ni mama ya makahaba, ni mama ya machafuko, ni mama ya uharibifu. Mesio mama asema kwamba ndo kanisa ya mitume. Hapana, ni uongo mtupu mkubwa ambao wanataka kutudanganya kwamba kanisa Katolika ndo kanisa mama, asa ndo kanisa ya mitume. Hapana, ile ni uongo mtupu.
Bongo sana.
Bakina Petro walioa. Amen.
Amen.
Bakina Petro walioa, mitume walikuwa wanaoa, lakini wao wanasema pana, padri asioe.
Ndio.
Amen.
Amen.
Eske kweli ni halali mtu mzima kusema asioe? Kani franga anakosa na sheria ya dini inamfunga asioe. Ndio maana leo wanajawa na kesi nyingi za uzinzi ulimwengu wa sasa.
Ndio.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Yaani hebu niingia kwamba chapa mnyama 666 usiwazia kwamba ni chapa ya kimwili. Hapana. Haya madhehebu yote yalikubali kufanya mariage na mama ya makahaba na mama ya makahaba ambayo ni dini ya Kirumi, ndio ikanunua haya madini yote ya Protestant yote yote kuyatia fasi moja, madini yote ya Walutherien, madini yote ya Methodiste ikatia fasi moja.
Ndio.
Yaani ile madini yote ilikubali kuingia pamoja, wakafanya umoja wa madini, Conseil Œcuménique des Églises, shauri ya muungano wa makanisa. Tokea mwanzo Yesu Kristo akupatiaka makanisa manimero.
Ndio.
Leo wamoja wanakuwa na manimero, bengine ba fulani, bengine ba fulani, bengine ba fulani. Hayo yote ni maanguko.
Amen.
Chapa ya mnyama leo inafanya kazi, watu wengi wana chapa ya mnyama, na ule mmoja wao una imani tofauti na imani ya Kristo.
Ndio.
Amen.
Amen.
Wanatia misalaba, tauliza mtume gani, nabii gani aliwaantilia watu nini wa misalaba? Amena.
Hakuna tena.
Nipatie kwa pale vile kwanza. Muulize mtume gani, nabii gani alikuwaka na vale msalaba azitie kwa makoti wala wasikie kwa kanisa. Hii ilitoka wapi?
Hakuna.
Biblia mko nazo mnasomaka. Wapi na Biblia mtume kwa msalaba akitia kwa kanisa, akitia kwa koti?
Hakuna kabisa.
Haya yote hii ni injili ya kukufa. Yesu yuko nakuya. Msalaba ilikuwa ni alama ya laana. Mtu mwenye amtundika juu ya mti, yeye amelaaniwa. Galatia 3 na verse yake ya 13 nasema nini?
Kitabu cha Wagalatia 3:13.
3:13.
Nasema kwa jina la Yesu Kristo nasema, Kristo alitukomboa kwa laana ya Torati,
Barikiwe. Kristo alitukomboa kwa laana ya Torati.
akiwa alifanywa laana kwa ajili yetu,
Alifanya laana kwa ajili yetu.
kama ilivyoandikwa, amelaaniwa kila mtu anayetundikwa juu ya mti.
Kama ilivyoandikwa, amelaaniwa kila mtu anatundikwa juu ya mti. Amen.
Amen.
Yaani hii mti ilikuwa nini? Alama ya laana. Yesu akatufia, akatushindia hii laana. Pourquoi encore vous portez le signe de la malédiction? Pourquoi?
Shida sana, shida sana.
Est-ce que vous comprendre kazi ambayo Yesu alifanya?
Huruma.
Watu wanadharau kazi ambayo Yesu alifanya. Ndio watu ambao mpaka leo wangali kwa nini misalaba? Tokea mwanzo wa kanisa mitume hawakuwa na desturi ya kuchukua misalaba kama na haya.
Huruma. Amen.
Ndugu zangu wapendwa, tumeijenga msingi wa mitume na manabii. Na wewe swali, nabii gani alikuwa anapeleka msalaba?
Hakuna.
Wengi wanajifariji kwamba Yesu ndiye alisema. Esa Yesu alisema kwamba mpeleke hii msalaba ya plastiki ya mbao ya chuma. Angalia kwenye Marko 8:34 sema nini?
Marko 8 inasema hivi.
8:34. Usikufe na hizi imani. Yesu yuko anakuja.
Marko
Ukikufa na hii imani ya msalaba, ngojea moto.
Tena pale vile.
Inasema akaita makutano pamoja na wanafunzi wake akawaambia, mtu anayetaka kunifuata ajikatalie mwenyewe, achukue msalaba wake anifuate.
Akamwambia mtu anataka kunifuata, yeye peke ajikane mwenyewe, achukue msalaba wake anifuate. Wewe peke unataka kufuata Yesu Kristo, uchukue nini? Msalaba wako, hapana wa Yesu. Sasa hii yenye mnakuwa mnapeleka ni nani? Ndani ya Yesu. Yesu akatalaka wewe peke upeleke nini ya kwako?
Hapana,
Ese yako utapeleka kania ya plastiki, kania ya mbao, kania ya chuma.
hapana.
Msalaba ambao umetupasa kupeleka ni kukubali kufa, kuteseka, kujitenga na dhambi kusudi tumpendeze Mungu.
Amina, amina.
Hapana hiki ambao kaburi msalaba, kanisa msalaba, maiti msalaba, pastor kwa nini msalaba.
Msalaba, msalaba,
Hivi kama uko njia kabisa, ukupele watu wanakuya na msalaba mbele, ufanye nini? Nakuya utafanya nini?
maiti utasimama, upite kwanza,
Ufanye nini? Sasa uko sasa munjia sasa, unafanya kokoti pastor na nini na nini na msalaba. Utafanya nini kimona?
ndasimama, ni maiti, upite kwanza.
Jua nini? Ufanye nini? Amen.
Amen.
Sasa kama uko mpole au basi, upele ukutane basi wanajenga nini? Msalaba nini kwa pale vile?
Kaburi,
Sasa napenda sasa mkartie tu kartie akisha nakuta wapi? Pale mzuri wanajenga batako nini msalaba? Nini nyingine ile?
ukaburi, hapana.
Utaingia ndani. Amen.
Amen.
Wote wenyewe bekuingia ndani wa nani?
Mamaiti, amen.
Amena. Kama kwa mtu wa Mungu pale vile wewe. Yesu kwa anakuja.
Ndio
Hizi imani za msalaba ni imani kinyume na neno la Mungu.
sana.
Haleluya.
Amen.
Yesu hii kazi ya Golgotha alikufa ni mara moja tu, lakini leo Yesu wa Warome angali wapi?
Kumsalaba.
Msalaba. Aseme leo ni siku ya msalaba. Unakuja pale vile banajipanga pale bamingi msalaba, yaani bakifika mbele magoti banashuka. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Niona
Tena baishi hapa. Watako pale vile. Banakamata hii sanamu hii. Unaona hii sanamu hii? Sema ndio mama wa ulimwengu. Maria mama wa Mungu.
gharama
Utuombee sisi wakosefu. Lakini nataka watu basomi. Wewe mnasoma juu. Dhehebu yenye inajaza wasomi wengi monde. Ya kwanza ni Katoliki.
ndio,
Iko na maprofeseri wa profeseri. Bapeo wa peo.
ndio.
Basomi bakubwa.